Tulivyoenda kupima nikajikuta mimi nimeathirika, ila mke ni mzima. Wakaniambia, bwana, kwa sababu wewe tunaona tayari umeathirika, anza dozi. Nafsi ikaniambia hapana, usianze dozi, bora ufe. Tena sio kwa kusubiri kufa, bora ujiue. Nimefanya maovu mengi ambayo namuomba Mungu anisamehe, kwa maana nishakata tamaa ya kuishi. Nimetembea na kila mwanamke ambaye alikuwa akionekana machoni pangu, ili mradi tu nifanyeje, ni kama vile nishapoteza matumaini ya kuishi.
Baada ya maombezi nini kimetokea baada ya kurudi kupima?
Basi nilipokuja hapa na ile dada yangu tumepima, nikakuta mimi ni mzima. Nilivyokuta mimi ni mzima sikuamini, japo mke wangu alishaniambia kwamba bwana, wewe tumtumainie Mungu, kila kitu kinafanyaje, kinawezekana.
Kwa mchungaji Robert naona maendeleo ni mazuri na nywele zimeanza kuota. Unavyoniona zilikuwa azimo kabisa, yaani na utu tulikuwa tuzidi hapa miaka 8.
Mbele za Yesu. Punga, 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 punga. Mwambie shetani hilo. Nje endelea kupunga mbele za Yesu. Nje endelea kupunga.
Uwekezaji wa kanisa upati kanisani, unapata mbinguni. Uwekezaji wa benki unapata huko huko benki duniani. Kwa hiyo wale wanaowekeza benki wanapata wakiwa duniani. Tunapofanya kazi ya Mungu tunajenga, kwa sababu mbinguni ndiko tunakoenda. Kama vile tunavyoenda uzeeni ndivyo tunavyoenda mbinguni pia. Mshike jirani yako mwambie unasafiri kwenda uzeeni. Lazima ulijue hilo. Tunasafiri kwenda kwenye uzee. Kila siku kunapokucha miaka yetu inapungua, umri wetu unaenda na tunaiacha dunia. Haleluya. Kwa hiyo mtu akistaafu anawekeza kwao. Mtu akiwa Ulaya anawekeza Afrika. Kaulize wote walioko Ulaya wanawekeza Tanzania, Burundi, Rwanda na kadhalika. Mtu yote aliyo nje atawekeza Kenya. Utasikia kuna diaspora. Diaspora ni wa nchi za wa Afrika walioko katika nchi za nje kulingana na nchi, lakini ukiuliza wanawekeza kwao. Kauliza wa Somali wanatuma hela nyingi sana kwao, unafikiri kuliko nchi nyingine, mpaka Amerika inafunga. Wasomali wa Kenya ndio na wenyewe wanaongoza kwa kuwekeza kwao na sehemu zingine na sehemu zingine na kadhalika. Amen. Kwa hiyo ikiwa unajua unawekeza kwenu, sasa sisi Biblia inatuambia wenyeji wetu huko mbinguni. Kutoka huko tunamtazamia Yesu aje kutunyakua ili atupeleke alipo. Kwa hiyo kila aliyeokoka ana matumaini haya kwamba Mungu atakuja kunichukua anipeleke aliko. Asiyeokoka hana matumaini haya, wala kwenye dhehebu lao hawafundishwi hivi kwamba Yesu atakuja kutuchukua. Wanafundishwa tu kutii, kufanya nini, kufanya nini, kuabudu sanamu na vitu vingine. Lakini aliyeokoka anafundishwa kabisa. Kama hujafundishwa uelewe, tunamtazamia Yesu arudi atuchukue. Mshike jirani yako muulize, unaenda au ni wapi hapa? Anasemaje? Anaenda eh? Nikushukuru sana Taula kutoka Iraq, Oman, Taula Dines na kadhalika. Hawa watendakazi wazuri sana. Taula tuliwahi kumtolea mfano hapa, mwaminifu sana kwenye eneo la zaka. Alinishangaza kwa uaminifu ule, sijawahi kuona katika watu wengi. Amen. Eneo la zaka ni mwaminifu. Yaani kiasi kwamba hata ile ikipotea kwenye mitandao anatuma nyingine kwanza ili akamilishe mambo yake, alafu yeye afuatilie za kwenye mitandao.
Mwingine wa kawaida anasema hela nimeituma huko baba, imepotea kwenye mitandao, utajua mwenyewe. Ni kweli? Lakini watu kama wakina Taula wamefanya kitu ambacho kidogo kinaonyesha ni uaminifu kiwango gani. Kutoka mbinguni tunamtazamia nani? Kule mbinguni kuna makao Mungu ameyajenga katika sayari nyingine. Hizi ni sayari. Hapa tuna wanadamu na wanyama, kuna sayari zina mawe, zina giza, zina vitu vingine, zina mwezi, zina nyota. Hii zina sayari hizo mbalimbali. Amen. Katika sayari hii inaitwa dunia kuna wanadamu. Na Mungu alisema nitarudi tena kuwapeleka, nimejenga nchi mpya na mji ambapo watakaa wateule. Kwa hiyo kila aliyeokoka awe na matumaini haya. Tunapoacha pombe, sigara, uzinifu, tukaacha mikorogo, tukaamua kuokoka, tuna matumaini ya kwenda mbinguni. Sio tu habari ya kupona magonjwa. Kuna mtu anatumaini la kupona magonjwa. Bishop Robert, unaombea wagonjwa, nimekuja hapa nipone magonjwa. Ni kweli, lakini nataka nikupe tumaini kubwa zaidi. Tumaini mji mpya na nchi. Haleluya. Mimi ninaenda. Mimi ninaenda. Haya, sifa za kwenda huko ziko sifa. Uendi tu kwa sababu unasema Bwana asifiwe. Kuna sifa za kufika huko. Unaweza kusema naenda Amerika, lakini usifike kwa sababu kuna sifa. Huwezi kwenda Amerika na madawa kulevya, wanakukamata. Ni kweli? Huwezi kwenda kama una passport. Ni kweli? Huwezi kwenda kama una visa. Kuna sifa za kwenda. Unaweza kukaa ukasema naenda Amerika, lakini ufiki mbali, wanakurudisha. Sasa ukitaka kwenda mbinguni, hatuendi na madawa kulevya, hatuendi na pombe, hatuendi na sigara, hatuendi na uchafu aina yoyote. Kila mwenye matumaini haya hujitakasa na kukaa kwenye utakatifu, akitarajia Yesu akirudi usiku wa manane, mchana, parapanda kilia, niisikie niende. Sasa kwa hiyo ukisema naenda, matendo yako yafatane na kauli zako. Angalia Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Wathesalonike wa kwanza 4:16 mpaka 17. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutakaosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijaneni kwa maneno haya. Hili ndio tumaini la walokole. Kama huna tumaini hili, umepotea. Kama kanisa lako alikwambia matumaini haya, toka. Kama kuna maji na mafuta hawakuelezi tumaini hili, hama. Tafuta mahali ambapo kuna neno ambalo litakufanya umtarajie Bwana, unanyakuliwa kwenda kukaa na Yesu baada ya maisha haya. Mwenye masikio, asante sana mtoto huyo amesema vizuri. Amen. Watoto wadogo watanyakuliwa, hawana shida. Shida ipo kwetu. Mshike jirani yako mwambie, hasa wewe una shida kubwa sana. Haleluya. Mahali hapa tunafanya maombezi kila Jumapili na Alhamisi. Kanani Bible Church Dar es Salaam, tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari zinazoenda Tegeta, unashuka kituo kinaitwa JKT.
Ukivuka barabara utaona kibao wanapogonga kina mama kokoto kimeandikwa Kanani Bible Church. Hapo mazingira ukiuliza ama ukatazama utaliona kanisa. Kila Alhamisi saa 9 na Jumapili asubuhi. Watu wanapona hapa bure. Magonjwa mazito mazito ambayo ungeenda kwa mganga ungetozwa pesa, ungeenda kwa wachungaji wanaotumia maji na mafuta nao wangekutoa nini? Ungeenda hospitalini pia ungetoa hela. Hii ni Kanani exclusive. Ni wapi? Kanani tu. Amen. Inapatikana hapa tu. Maombezi ya bure. Bure kabisa. Unapona roho na mwili. Kwa hiyo nikuhakikishie kama uko hapa leo ni zamu yako wewe. Nikuhakikishie kama unanitazama kwa YouTube leo ni zamu yako wewe. Nikuhakikishie kama upo hapo Karagwe ni mgeni, leo ni zamu yako wewe. Mungu huyu anaponya kila magonjwa. Anarudisha ujana. Anakurudishia afya. Unazeeka ukiwa na nguvu zako. Nguvu zetu zinachoshwa na dhambi. Dhambi zinanyonya nguvu zetu. Zinakausha mifupa. Tunachoka mapema. Amen. Pombe inakufanya uwe mzee. Ugoro unakongoroa meno. Unakuwa kibogoyo. Amen. Kwa hiyo utaona unapomtumikia Mungu una gain afya. Kichwa chako kinatulia. Watu wanakuuliza unakula kitimoto? Lakini hujawahi kitimoto hujui hata ni nini. Lakini uko fresh. Unanukia. Hata ukisema amen haitoki harufu ya pombe. Aha. Amen. Amen. Sana sana. Aha. Mawazo yanachosha mwili. Ukiwa na ndoa ambayo haina amani inachosha. Mume mkorofi ana wake watatu wanne, mama pale ndani atakuwa amechoka tu wakati wote. Ndani ya mwelewani, mwanaume mnalala macho mpaka saa 9 kutatua migogoro wewe na mkeo kitandani. Mnakaa mpaka saa 9, usingizi hamna, mnakongoroka. Amen. Dhambi inakongoroa vitu vingi sana. Lakini Yesu akikupa amani una relax. Kwa hiyo akituliza upepo huo unaokusumbua, utashangaa unapendeza. Mke na mme mnafanya nini? Mnapendeza. Mtakuwa na migogoro ambayo ni ya lazima, hata ukiwa umeokoka hakuachi kuwa na migogoro, kwa sababu shetani alishaharibu amani. Haiwezi kuwa na amani kamili, lakini utakuwa na half au kota, robo au nusu au robo tatu. Mshike jirani yako, wewe una amani kiasi gani huko kwenu? Ana robo. Mmoja hapa namsikia anasema sina kabisa. Sasa Mungu akiondoa yale matatizo yanayokufanya ushindwe kulala, miguu inawaka moto, kichwa kinagonga, mambo yako hayaendi sawa, viungo vya uzazi havifanyi kazi. Hakuna kitu kinachosumbua kama mwanaume na mke afu viungo vya uzazi vimekufa. Unasumbua sana, inabidi yaani unahangaika kwa kwenda kulewa. Hakuna kitu kinachosumbua sana wanaume kama hicho. Nafikiri ni tatizo kubwa la wachungaji, maaskofu na washirika wa kanisa. Sio swala la kusema ni mshirika na mchungaji anakosa amani. Amen. Hakuna kitu kibaya kama ndoa haina amani. Amen.
Mshike jirani yako muulize, wewe una amani kiasi gani? Mwenye masikio Yesu anasema amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni. Haleluya. Viungo vya uzazi vinakosa nguvu kwa sababu ya kurogwa, asa mbali na sababu zingine. Ukiwa unachepuka chepuka huko nje, wanaweza akajifunga. Au mkeo akasema mume wangu ni muuni sana, ngoja niende kwa mganga nakuletea dawa, anakuua kabisa. Alafu anabaki anatubu kimya kimya, Mungu nimeua mume wangu maskini we, nisaidie dhambi. Kumbe aliyekutengeneza ni yeye mwenyewe, kwa sababu umemchosha. Mshike jirani yako, hasa wewe umemchosha mke wako. Anakwenda anapiga bomu, anasambaratisha kabisa. Mnakaa pamoja hapo ndani. Mwenye masikio Yesu ni mwema. Basi wakati tunakaribia kuyafanya haya, Aniseta, kabla hujaja hapa, mzee wa kanisa hapo ulioko hapa, ukishapanda juu hakuna kushuka tena. Aniseta, sio unaenda unarudi unaenda unarudi, huko ni kukosea madhabahu heshima. Ukikaa umefanya nini? Ya, nafikiri mzee yote atakayepanda huko masharti ndio haya. Mwenye masikio haya, hilo tumeliweka sawa. Tupige hatua. Wale sasa ambao wameshapona, hebu njooni hapa mthibitishe kile anachokisema askofu. Njoo niite watu wawili tu hapa, au wengine baadaye, muda wetu umekimbia sana. Mwite Mariam Shafuri kutoka Kinyerezi pamoja na Witness Joseph kutoka Kisukuru. Na unamwona mama amepanda kwa spidi, hata kamera sijamuona. Sasa inabidi ukimbie hapa ili kamera zikuone, wengine waone. Hebu timua mbio hapa kwanza hapa. Huyo. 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 Piga makofi wewe kwa Yesu. Aha, asante sana. Asante sana. Asante sana. Huyu mama alikuwa mgonjwa sana, amelala, hawezi kunyanyuka kabisa, hali nzito. Lakini Mungu alichomfanyia, hata ukimuita tu spidi. Maana ameona kweli Mungu ameniponya namna hii, akimbie. Wako wengine wakiponywa, badala ya kumkimbilia Yesu, wanakimbia kurudi nyuma. Kwamba si nikuja kuombewa bana, nimeshapona, kuna haja gani ya kuendelea? Yuko amebadilisha dhehebu, yuko kwenye makorokoro hayo, haumuoni tena. Sio huyu mama. Huyu mama anakimbia kumsogelea Yesu. Ndio, asante sana. Sasa mama anaendelea kutoa ushuhuda baada ya kuthibitisha kile ambacho Mungu amemfanyia. Ulimsikia wiki iliyopita, alikuwa bado Mungu anamfanyia operation na vitu vingine. Tunaomba umpe mic kwa sababu ana uwezo wa kujieleza, ingawa na dakika chache, muda sio rafiki.
Shalom. Ninawapenda. Amina. Juzi Jumapili nilishuhudia kwa habari ya ajali. Lakini nilikuja nikiwa na kidonda cha operation ambacho kilikuwa kibichi. Lakini nilikuja na sadaka kwa ajili ya uponyaji. Nilifanyia operation tarehe 23, nikashonwa, lakini baada ya kuendelea kusafisha kidonda nikaambiwa kwamba kuna sehemu imeachia natakiwa kushonwa. Nilikataa kwa sababu ninamwamini Yesu kwamba ni mponyaji. Nilimwambia daktari mimi siwezi kushonwa. Nikampigia baba simu, nikamwambia kwamba daktari ameniambia nahitaji kushonwa tena. Baba akaniuliza hivi, imani yako inazungumzaje? Nikamwambia kwamba Mimi ninaamini mshono utajiunga bila kushonwa. Baba akaniambia umepokea. Nikamwambia nimepokea baba. Basi baada ya siku moja nikaenda hospitali, daktari akaniambia hivi, alizoea kuona miujiza kwa TV, lakini alikuwa anajua kwamba wale wagonjwa ni wagonjwa wa kutengeneza ama ni wagonjwa wa kugushi, kwamba mtu anakuja kanisani akiwa anatembea na gongo, lakini kumbe amepewa pesa ili ajifanye kwamba yeye ni mlemavu, yeye anaumwa, ili apewe pesa. Lakini daktari wakati amekwenda kufungua kidonda ili akisafishe, akamshangaa huyu Yesu ambaye ni daktari bingwa.
Amen. Asante sana.
Lakini leo nimesimama tena mbele yenu kwa ajili ya kuleta sadaka ya shukrani kwa ajili ya uponyaji ambao Yesu ameufanya. Kile kidonda kimekauka. Lakini tena ninamshukuru Mungu kwa ajili ya yale mambo ambayo anaendelea kuyatenda kwenye maisha yangu. Nilimwambia Yesu kwamba aniponye maumivu ili nimtumikie, aniponye kidonda ili nimtumikie, lakini sikunyamaza kimya. Hakika baada ya kupona maumivu, nilianza kueleza watu hizi habari za Yesu, kueleza habari za Yesu wa Askofu Robert.
Amen. Amen.
Hata kipindi askofu alipokuwa kule Arusha, basi niliendelea kusambaza hizi habari. Sikuweza kunyamaza kimya kwa sababu nilisema Yesu niponye ili nikutumikie. Hata kama siwezi kunyanyuka, lakini nitatumia simu yangu kufikisha hizi habari. Ndivyo nilivyofanya.
Amen.
Kipindi askofu akiwa kule Arusha, wapo watu ambao kabla askofu hajaenda ni walioshuhudia. Basi askofu alipofika kule aliwasiliana nao, na hata sasa wanaendelea kuabudu kwa lile kanisa hapo kule Arusha.
Amen. Asante sana.
Lakini bado sijachoka, ninaendelea kutangaza hizi habari za uponyaji ambao unapatikana hapa kanisa la Kanani. Wapo watu ambao nimekuja nao, nao wanahitaji kupona kama mimi na wewe jinsi ambavyo tulivyopona.
Amen. Wako wapi leo tunataka kuombea? Aha, asante sana. Asante sana. Ni nani? Au ni ndugu zako?
Yule ni jirani na huyu babu pia anakaa Kinyerezi mwisho.
Aha, ni jirani. Sikiliza, sikiliza kidogo. Mama baada ya kupona akaenda kutangaza habari njema. Unafikiri ukifanya hivyo umemshinda shetani mara 100. Lakini wewe ukipona unawaza kurudi nyuma ukimbie. Biblia inasema shetani atarudi kwako siku moja. Haijulikani lini, lakini siku moja atafanya nini? Akikuta una neno kama la huyu mama, anaingia tena, hali yako inakuwa mbaya kuliko ya hiyo. Ni Luka 12, Mathayo 12 mstari wa 43. Ni vizuri ukishapona utangaze neno kama hili, walete wengine.
Wengine wakipona wanaenda kutangaza habari mbaya. Mchungaji anapenda hela. Unaombea bure, lakini unasema mchungaji anafanya nini? Anapenda hela. Mahubiri yake yote akihubiri ni pesa. Nimekutoza shingapi kukupona? Je, ungeenda kwa mganga ungetoa shingapi? Mateso, nyoka ulizokuwa nazo, mikosi uliyokuwa nayo, mabalaa uliyokuwa nayo, ulikuwa umevishwa kaniki. Ulikuwa umevishwa mtu ameingia ndani kama ngedere amekaa hivi. Mambo yote yote yaende na chichezewa na ngedere. Umeombewa bure. Ungeenda kwa mganga angekwambia una ngedere ameingia kwako. Kutoka hapo unahitaji ulipe, ungelipa mamilioni. Lakini hapo unaombewa bure tu. Lakini maskini Mungu akitoka anasema, Robert anapenda hela. Mahubiri yake yote ni hela. Ningependa hela, si ningekukamua wewe hapo kwanza. Ukanipa hela ya kutosha. Lakini unaombewa bure. Mama, hebu tuambie, kwenye maombezi haya umetoa hela?
Sikutoa hata senti 5 kama vile ambavyo nilimwaga pesa Muhimbili.
Sikia maneno haya. Hakutoa senti 5 kama alivyomwaga hela Muhimbili. Kwa hiyo ni watu wa namna hiyo. Ukipona endelea kupeleka habari njema za Yesu. Tuna watu wengi inabidi tuwasaidie wanaokimbilia kwa manabii wa uongo, wanaohangaika na maji na mafuta, waliotekwa nyara. Sisi inabidi tukawakomboe. Hatuwezi kunyamaza tukapiga makofi wakati kuna ndugu zetu wametekwa. Anaumwa, hajui mbadala, anajua tu ni kwenda kwa nabii huyu anitabirie, niambie, ninywe hajawahi kusikia chochote. Sisi tumekutanika hapa tunapiga makofi, tumelala tu ndani. Mungu anafanya makubwa kama haya. Tunatoka tutoke nayo, twende tuzungumze. Mama amezungumza, kaleta watu wawili, kawaambia njoo muombewe na nyinyi. Wewe uko karibu na kanisa hili, jirani zako hawajui ya kwamba unasalia hapa. Hata ukitaka kuja hapa unazunguka kama unaenda Mtongani, unakata kona kwenye bucha fulani ndio unatokea huko. Jirani zako hawajui. Usemi, uliinui jina la Bwana. Huyu mama analiinua jina la Bwana juu. Mtu mmoja anasema, nafurahishwa na kanisa lile la Kanaani. Nimeangalia naona wakati wote wanamuinua Yesu, Yesu mfalme. Yeah. Na mimi natamani niwe namuinua Yesu mfalme. Huku tunainua vitu vingine. Wala kina dada kina baba, Yesu mfalme, wanamuinua Mungu wao maskini. Mnaomuinua Yesu, endeleeni kufanya hivyo. Na nyinyi mnaoona mshangilie mpira wa Simba na Yanga, endeleeni. Lakini sisi tutamshangilia na kumuinua Yesu katika jina la Yesu.
Falme, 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 falme.
Katika jina la Yesu. Haya, ngoja kidogo.
Lakini pia
Mama ameenda kwa daktari, kaombewa, kaamini, kanipigia, nikamwambia kwa kadri ya imani yako ufanye nini? Lakini nenda hospitalini kwa madaktari, usikatae. Wakikuita nenda. Akaenda. Daktari anafungua kidonda, haamini, kimefunga. Akasema nimezoea kuona miujiza kwenye television nikizani wanasukasuka, leo nimejionea kwa macho. Huyo ni Yesu. Ndio. Huyo ni nani? Tell your neighbor, nimwache Yesu kama huyu niende wapi? Huyo ni Yesu. Katenda makubwa. Nataka nikuhakikishie atakutendea makuu leo.
amina.
Utaacha nyumba hii ya Mungu ukiwa mzima. Familia yako itabadilika. Utaokoa kizazi chako. Mtu yote anayeokoka anaokoa kizazi. Familia ikiwa na mchawi inaharibu kizazi. Ukioa mwanamke mchawi ukamleta kwenye familia yenu, anawalogeni wote. Ukiolewa na mwanamume mchawi ukamleta kwenye familia, anawalogeni. Ni vizuri ukaelewa. Si ajabu mateso ulionayo Yanatokana na huyo mwanamke aliyekuja kwenye familia. Yanatokana na huyo mwanaume mliye kwenda kuolewa naye. Wazazi wanasema sisi tunampenda huyu. Huyu anampenda kwa sababu ni mchawi mwenzao. Leo unateseka, kazi una, kila kitu kimeisha, umesoma, una hela, hakuna unachokifanya, umefilisika. Unaota mandoto machafu, unakimbizwa kila itwapo leo. Usingizi wako ni mangamngamo tu. Una amani huyo aliyeletwa. Una ukimwi bandia, una UTI bandia, isiyoisha, isiyopona, irespondi dawa. Unatibu na kutibu, hakuna dawa inayoweza kugusa maumivu yako kwa sababu ya uchawi tu. Lakini ukimjua Yesu kama huyu, hata hao mayesu wanaokupa maji. Mimi sizungumzi habari ya maji hapa. Maji na mafuta, mtu yeyote aliyoko kwenye maji na mafuta amepotea. Hata kama anasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, kila mtu anasema, hata mlevi. Umepotea ukiwa kule, yani hakuna maswali, wewe ni mpotevu. Na wengine wametekwa nyara, wametekwa mateka, hawawezi kutoka hapo. Mama, sisi tukisha ona watu wametekwa, jukumu letu kuwatafuta. Huyu kaleta wangapi? Mshike jirani yako muulize, wewe umeleta wangapi? Anasemaje? Malizia mama.
Amina. Lakini pia wapo watu wa Tanga pia nimewashuhudia, wanahitaji kujua kwamba hii huduma na Tanga ipo ili waweze kwenda kuabudu huko. Amen.
Tanga ipo. Jamani, kanisa letu liko Tanga. Baadaye nitakuja kuwapa hapa tunapatikana Tanga sehemu gani, lakini tuko Tanga mjini. Tuko Arusha, Murieti Damp. Tuko Moshi, Majengo na Kae. Tupo Babati kule, tuko Maisaka karibu na hospitali ya Magakan. Tuko Tabora, Ipuli. Ipuli maili 5 njia ya kwenda Nzega. Tunapatikana Shinyanga, Kahama, Bukoba, Mwanza, Kishiri, tunapatikana Kigoma, tunapatikana Karadea, Mbeya, tunapatikana Zanzibar, tuko Chukwani kule karibu na huko Jumbi Mwanakwerekwe, tunapatikana Iringa, tunapatikana Njombe, tunapatikana Geita, tunapatikana Katoro kule mpakani mwa Geita na Chato yenyewe, karibu kote tu tupo. Amen. Singida tupo. Kwa hiyo kama uko mahali unataka kujua, piga namba zinazopita hapa, utapewa ufafanuzi tuko wapi. Amen. Lakini kubwa hapa mbele leo ni kueleza juu ya mama huyu alivyopona maumivu mazito bure. Wewe nawe peleka ushuhuda huu kwa wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama, unayo furaha?
Nina furaha tele moyoni mwangu.
Umekanyaga mafuta hapa?
Sikukanyaga mafuta.
Umekula keki?
Hapana, sikula keki.
Umepewa chumvi?
Hapana.
Waambie ni bure.
Sikukanyaga mafuta, sikula keki, sikupewa kitambaa, sikupewa maji. Lakini nimepona kwa jina la Yesu.
Basi inatosha. Basi ujumbe umefanya nini? Huyu ni mtendakazi wa Kanaani. Na unapomsikia atapiga injili mpaka Yesu aje kurudi. Nafikiri atakuwa amekusanya, atakuwa na nyota.
Amen. Amina.
Nyota katika ulimwengu wa roho ni mtu unayemleta kwa Yesu, ndio unapanda nyota.
Amina.
Kazi zingine zote unapata V. Amen.
Amen.
Kuna V unapewa V1, V2, V3, fimbo mkononi, saa meja na nini. Lakini nyota begani ni mtoto mchanga kiroho.
Amen.
Haya, mshike jirani yako muulize, una nyota ama una V? Mmoja namsikia anasema hata V sina. Ni askari kuruta tu, hana chochote. Kwa hiyo Bwana tusaidie tuwe na nyota. Amen.
Nikubariki.
Haleluya. Kuna mtu aliniuliza kama yule ni mume wangu. Nilimwacha mume kwa ajili ya Yesu. Nimeona kwamba mume hawezi kunipeleka mbinguni kwa sababu nimeokoka. Wakawa ning'ang'aniza nimwache Yesu ili nibakie kule. Lakini nilipotambua kwamba hana mbingu ya kunipeleka, nimeamua kuokoka, basi nilimwacha kwa sababu matamanio yangu ni kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo sioni sababu ya kuolewa zaidi ya kufanya kazi ya Mungu.
Asante sana. Tosha kabisa. Tosha kabisa. Bwana Yesu, asante kwa mama huyu, kwa muujiza huu. Apige kelele kama yule kipofu. Kila kona wajue kwamba Yesu ni Bwana. Kwa muujiza wake waokoke maelfu. Adui zake wawe ni adui zako. Pigana naye, pigana naye, pigana na mtesi wake. Akijaribu tena kurogwa, maumivu, mishale iruke kama nungunungu iwarudie. Huyu kwake awe mzima katika jina la Yesu. Amen. Ngoja kidogo. Ngoja ninyoshe maelezo. Alimwacha mume sio kwa sababu ameokoka. Usifikiri kwamba mkeo akiokoka atamwacha mumeo, hapana. Au mtu baba akiokoka anaacha mume wake, sio sera ya kanisa. Ninyoshe maelezo. Shetani anaweza kutumia nafasi akasema anaona walikuwa walivyo wajinga. Yaani wanakuwa vichaa, yaani akiokoka anaacha mume wake. Tunyoshe maelezo. Amemwacha mume wake sababu mwanaume alikuwa anamzuia imani asiendelee na wokovu. Kwa hiyo wakampa masharti achague kati ya mume na mke, kati ya Yesu na mwanaume, akamchagua nani? Kwa hiyo anaendelea kukua kwenye wokovu, anamuombea mume wake naye aokoke, hasira ziishe, wapatane tena. Kwa sababu hapa alipo hawezi kuolewa na mwanaume mwingine isipokuwa amemrudia mume wake mwenyewe. Amen. Kwa hiyo kwenye maelezo mtu anaweza akachanganya, wewe usielewe ukachanganyikiwa, lakini kwa habari hii basi shetani ameshindwa. Mama, nenda zawadi yako mpe, nani sadaka malimbuko yako mpe baba, yuko hapa kwa niaba yangu. Makofi na vigelegele. Piga mbio, piga mbio, piga mbio. Huyo, huyo, huyo. Hallelujah.